Anaitwa Chamou Karaboue. Yes, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Chamou Karaboue. Yes, Chamou Karaboue ndiye huyu ambaye Simba ametoka kumtambulisha leo hii akiwa miongoni mwa wachezaji wao wapya wa kigeni wanaoongeza nguvu katika kikosi chao kwa ajili ya msimu mpya 2024-2025. Mchezaji huyu yeye ni beki na ametoka katika klabu ya Racing Abidjan ambako ni miongoni mwa wachezaji nyota katika kikosi cha timu hiyo akiwa ni beki wa kati. Urefu wake, urefu ni kitu cha msingi sana katika kuongezea makali Simba katika eneo lao la uzuiaji kwa sababu ana urefu wa futi 6 na inchi 2. Lakini umri je? Umri wake age, tunasema age, umri wake ni miaka 24 kwa sababu alizaliwa Novemba 22 mwaka 1999. Maana yake ni kwamba ifikapo Novemba 22 mwaka huu, maana alizaliwa 99, atatimiza miaka 25. Na yeye ndiye ametoa nafasi ya beki Henock Inonga Baka, beki wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye Simba hivi karibuni wameachana naye. Sasa yeye huyu ukilinganisha na Henock Inonga Baka kwa maana ya umri, Henock Inonga Baka ameondoka. Yeye amezaliwa Novemba, Henock Inonga Baka Novemba mwaka 1994, anaondoka Simba akiwa na miaka 29. Wakati huyu mwamba amezaliwa Novemba lakini mwaka 99, miaka 24. Tofauti yao ni takriban miaka 5 baina ya wawili hawa. Yaani beki mpya waliomleta Simba huyu Chamou Karaboue na Henock Inonga Baka aliyempisha nafasi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwenye eneo la umri moja kwa moja, kabla hatujaenda mbali, unaona Simba wamenufaika zaidi kwa kuleta beki kijana zaidi ambaye huenda wakamtumia kwa muda mrefu pindi wakiamua kufanya hivyo. Lakini pia kwenye urefu, Henock Inonga Baka yeye urefu wake ni futi 5 na inchi 9, lakini huyu mwamba urefu wake ni huu futi 6 na inchi 2. Ana provide kile kitu tunasema towering presence, uwapo wa umbile mnara katika safu ya ulinzi ya Simba, kwa sababu mabeki wa kati ukiwa urefu futi 6 kwenda juu ni miongoni mwa sifa ambazo zinakurahisishia utekelezaji wa majukumu wa kucheza mipira ya juu, lakini pia kwenye kufanya tackling, kwa sababu unatarajiwa kuwa na miguu mirefu ya kukurahisishia wajibu huu, alimradi tu uwe mwepesi. Sasa huyu Chamou Karaboue ana sifa hizo, licha ya urefu, lakini ni mwepesi katika kupigania mipira ya juu, mipira ya chini, na alikuwa ndiye linchpin, ni miongoni mwa wachezaji nyota, tena akiwa nahodha mmojawapo katika klabu ya Racing Abidjan ya kule nchini Ivory Coast, ambako wao katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Ivory Coast wamemaliza katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 51, mabao wamefunga 41, wameruhusu mabao 27. Cha kusikitisha tu kwao ni kwamba ilikuwa chupu chupu wamalize katika nafasi ya pili, wapate nafasi mojawapo ya kuwakilisha taifa la Ivory Coast katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Ivory Coast huwa inatoa timu mbili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kwa sababu tu kwenye viwango vya ubora vya CAF, Ivory Coast inashika nafasi ya 11 kwa ubora. Ndio. Sasa katika nafasi mbili wao wameipoteza kidogo kwa sababu bingwa ni San Pedro, San Pedro ambayo imemaliza na pointi, San Pedro imemaliza na pointi 56, ni bingwa San Pedro, San Pedro pointi 56. Walioshika nafasi ya pili ni Stade Abidjan. Stade Abidjan ndo walomaliza katika nafasi ya pili baada ya nafasi ya kwanza San Pedro. Wao nafasi ya pili Stade Abidjan, Stade Abidjan wamemaliza wakiwa na pointi sawa na Racing Abidjan ya huyu mwamba Chamou Karaboue, kwa sababu nao wamemaliza wakiwa na pointi 51 kama Racing Abidjan. Mabao ya kufunga nao wamefunga 41 kama Racing Abidjan. Tofauti ikawa kwenye mabao ya kuruhusu, kwa sababu wakati Racing Abidjan imeruhusu mabao 27, hawa Stade Abidjan wameruhusu mabao 24. Sasa GD, tofauti ya mabao ambayo inatokana na hapa mabao 27 ya kuruhusu mabao 24, tofauti ni hasi 3 kati ya Stade Abidjan na Racing Abidjan ambao wamepita mabao matatu.
Matokeo yake wao ndio wamepata nafasi ya kwenda kuwakilisha Ivory Coast katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa huyu Chamou Karaboue, miongoni mwa sifa alizozionyesha katika msimu uliomalizika na kutajwa kuwa miongoni mwa mabeki bora katika msimu uliomalizika 2023-2024 katika ligi kuu ya Ivory Coast ni uwezo wake wa kusoma mwenendo wa mpira wa wapinzani kuelekea katika mashambulizi, kuelekea kwenye lango lao. Anashirikiana vyema na wenzake pale nyuma katika kikosi cha Racing Abidjan, ambao golikipa baadhi ya mechi anakuwepo Zombra, miongoni mwa mabeki wenzake anaocheza nao kuna Yan, kuna Hemed, kuna Adigo. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiunda safu imara sana ya kiulinzi ya Racing Abidjan na hadi ikamaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Ivory Coast ambayo huwa ina timu 16 kama ligi kuu Tanzania bara. Sasa huyu mwamba ndo ameletwa ndani ya Simba. Nini kinachotarajiwa ndani ya Simba? Ni kwamba Simba miongoni mwa maeneo ambayo yaliwaangusha katika msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara ni eneo lao la ulinzi. Ndio, wakati Simba inashambuliwa katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara, walionekana kwamba wako porous, wanapitika kiasi kwamba wakaruhusu mabao 25. Wanapitika kirahisi kulinganisha na Simba yenyewe katika misimu mingi iliyopita. Naposema mingi namaanisha kwenye rekodi inaonyesha katika ligi kuu Tanzania bara mara ya mwisho Simba kuruhusu walau mabao 25 ilikuwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2013-2014, msimu ambao Azam walimaliza akiwa mabingwa unbeaten. Simba walimaliza ligi katika msimu huu wakiruhusu mabao 27. Sasa tangu msimu huo, msimu wa 2014-15 wa 2014 2015 mpaka kufikia msimu wa 2022 2023, Simba hawakuwahi hata mara moja katika kipindi hiki cha kuanzia 2014 mpaka msimu wa 2022 hawakuwahi kuruhusu mabao yanayofikia 25 katika ligi kuu Tanzania bara, bila kujali ni msimu ambao mechi zilikuwa ngapi, kwa sababu tunakumbuka katika misimu hii kuanzia 2014-15 mpaka 2022-23, katikati yake kuna msimu ambao ligi ilichezwa kwa mechi 34, ligi mechi 38 ikiwa na timu 20 kwa mfano 2018-19, na pia ligi kuchezwa mechi 30 kama ilivyo sasa ambapo timu zipo 16 kwenye ligi kuu. Katika misimu yote hiyo hawakuwahi kuruhusu mabao 25. Lakini msimu uliopita 2023 2024 uliomalizika hivi karibuni, Simba wamefunga mabao 59, wameruhusu mabao 25. Idadi kubwa ya mabao ambayo iliwagharimu mno, kwa sababu kwa mara ya kwanza wameshindwa kumaliza miongoni mwa timu mbili za juu. Mabingwa ni Yanga waliomaliza mabingwa wakiwa na pointi 80, wamefunga mabao 71, wameruhusu mabao 14. Azam ikashika nafasi ya pili ikiwa na pointi 69, imefunga mabao 63, Azam mabao 63, imeruhusu mabao 21. Matokeo yake Simba ikamaliza nafasi ya tatu nyuma ya Azam kwa sababu nayo imemaliza na pointi 69 kama Azam, lakini kwenye mabao ya kufunga na kuruhusu Simba ikafunga hayo mabao 59, ikaruhusu mabao 25. Matokeo yake kuwa na goal difference ambayo ni dhaifu kulinganisha na goal difference ya Azam. Yani tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu, Azam wamekuwa bora zaidi kuliko Simba, na ndio maana wamemaliza katika nafasi ya pili, Simba wakipoteza nafasi mojawapo ya mbili za juu kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2015 2016, ambapo ni msimu wa mwisho kwao kumaliza nje ya nafasi mbili za juu katika ligi kuu Tanzania bara hadi kufikia msimu huu wa 23-24 ambapo kwa mara nyingine tena wanapoteza nafasi mbili za juu. Yani kuwa bingwa au kuwa nafasi ya pili, Simba walifanya hivyo kwa misimu yote mpaka msimu 2015-16. Lakini sasa kumaliza katika nafasi ya tatu, matokeo yake wanakwenda kushiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Kwa nini wamefanya hivyo? Ni kwa sababu msimu uliomalizika kuruhusu mabao 25 katika mechi 30 ambazo dakika zake kwa ujumla msimu mzima ni dakika 2700. Ukigawanya kwa mabao 25, manake msimu uliomalizika Simba kwa wastani walikuwa wakiruhusu bao moja kila baada ya dakika 108. Lakini Simba yenyewe katika msimu wa nyuma yake, msimu wa 2022-23, Simba waliruhusu mabao 17 tu kwa ligi nzima. Simba ikawa ndiyo timu yenye ukuta imara, timu inayozuia vizuri kuliko timu zote katika ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2022-23, kwa sababu mechi 30 maana yake hapa tunazungumzia dakika 2700 zile zile, kwa sababu 90 Mara 30, 90 ni dakika zinazochezwa kwa kila mechi moja. Mechi 30 zinatengeneza dakika hizi 2700. Wakaruhusu mabao 17 msimu wa 2022-2023. Maana yake kwa wastani Simba walikuwa wanaruhusu bao moja kila baada ya dakika 159. Sasa kutoka wastani huu kuruhusu bao moja kila baada ya dakika 59, yani wapinzani walitakiwa kwa wastani wanasubiri dakika 159 ndipo wafunge bao dhidi ya Simba. Wastani huu umeshuka mpaka kufikia dakika 108 kupata bao kwa wapinzani katika msimu uliomalizika. Tatizo lilikuwa nini? Tatizo pamoja na mambo mengine yote ni eneo la safu yao ya kiulinzi, hasa eneo la kati. Beki Che Malone Fondoh, beki wa kimataifa kutoka Kameruni, beki mzuri sana, lakini cheza yake wakati mwingine, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kukokota, mali haipotei mguuni mwake. Alikuwa wakati mwingine anakokota mpira kuanzisha mashambulizi bila kutumia kanuni ile kuu ya kwamba safety first, osha kwanza. Anajiamini sana, ni beki mzuri sana, lakini wakati mwingine alikuwa anabaki na mpira kwa muda mrefu bila sababu. Lakini mbaya zaidi, pacha wake katika eneo hilo alilokuwa akicheza kwa muda mrefu ni Enoch Inonga Baka, naye cheza yake inafanana na Che Malone Fondoh. Ni mzuri katika kumiliki mpira, kudribble mipira, kuikokota kabla ya kufanya maamuzi ya kupiga pasi ndefu au kuosha. Sasa wawili hao kucheza kwa mpira wa aina moja kwa kiasi fulani kulichangia kuigharimu Simba katika msimu uliomalizika. Ndio, wote ni wachezaji wazuri, lakini tabia zao kwenye kucheza zinafanana fanana. Tofauti na msimu huu uliotoka kueleza ambapo Simba iliruhusu mabao machache kuliko timu zote ligi kuu Tanzania bara. Enoch Inonga Baka alikuwa anacheza na Joash Onyango, mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya. Matokeo yake Onyango yeye anazingatia kanuni ya safety first. Kwa hiyo ni rahisi mmoja kushawishika kwa kusema kwamba pacha ya Enoch Inonga Baka na Joash Onyango ilipa zaidi kuliko pacha ya mabeki wa kati kati ya Enoch Inonga Baka na Che Malone Fondoh. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wote ni wazuri sana, wanajua kukaa na mali, lakini wote hawakuwa wakitekeleza vyema jambo moja tu la kwamba safety first, usalama kwanza, butua mpira, osha au piga pasi ya mbali, alimradi mpira uondoke katika eneo lenu hatarishi. Enoch Inonga Baka na Che Malone Fondoh, aina ya uchezaji wao katika msimu wa 2023-2024 katika ligi kuu Tanzania bara ulionekana kana kwamba unafanana sana katika eneo hili. Lakini wakati Enoch Inonga Baka akicheza na Joash Onyango, Onyango si mtu wa kukaa na mali sana. Onyango usalama kwanza, pa kuosha anaosha, pa kupiga pasi ya mbali anapiga haraka bila kuchelewa. Matokeo yake ilichangia kwa kiasi fulani, tunaweza kusema Simba kuwa na ukuta imara zaidi, hususan katika eneo la kati na kuruhusu mabao haya 17, tofauti na msimu uliomalizika 23-24 ambapo imeruhusu mabao 25, mabao 8 zaidi kulinganisha na msimu uliopita. Matokeo yake ikawagharimu wakamaliza katika nafasi ya tatu. Sasa ujio wa Chamou Karaboue maana yake ni nini? Maana yake yeye anatarajiwa aje kuwa pacha nzuri zaidi na Che Malone Fondoh, kwa sababu pamoja na yote Che Malone Fondoh ameonekana kuwa beki mzuri sana hasa katika interceptions, kuleta utulivu pale nyuma, lakini aina yake ya uchezaji inapaswa awe na pacha ya beki mwenzake ambaye hana tabia zinazofanana na yeye. Huyu Chamou Karaboue ana fit the bill, ndiyo anafaa kwa nafasi hiyo, kwa sababu yeye discipline iko ya hali ya juu katika kwa kutekeleza ile kanuni kuu ya safety first. Usalama kwanza. Akiwa na klabu yake ya Racing Abidjan, yeye ni miongoni mwa mabeki ambao walidhihirisha hilo na kufanya Racing Abidjan katika mechi nyingi kuwa salama pindi yeye anapokuwepo pale eneo la kati na kuongeza urefu katika miongoni mwa mabeki. Urefu wake futi 6 na inchi 2 inaongeza uimara zaidi. Mipira ikija hatarishi ya juu anaosha kwenda mpira umbali mrefu au kutoka nje kutokana na uimara wake katika kurukia mipira ya juu. Lakini pia si wa kukaa na mpira pasi na sababu na kujaribu kupiga chenga katika eneo hatarishi ambalo sote tunafahamu ukipitwa ukuta unaohusisha mabeki wa kati, kwa sababu ni mstari wa mwisho kabla ya kumkuta golikipa, maana yake timu inakuwa hatarini. Yeye huwa cha kwanza ni uimara, atabutua huo mpira au atapiga pasi ya mbali, alimradi lango lao liwe salama. Manake matarajio ni kwamba ukuta wa Simba sasa kwa msimu wa 2024-2025 kutokana na ujio wa huyu Chamou Karaboue, manake tayari utaimarika pindi akiungana na Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh ataendelea kucheza kwa staili yake ile ya utulivu, kukokota mipira, Kuanzisha mashambulizi vyema kutokea nyuma, kwa sababu mabeki wa kati ni muhimu sana katika kuanzisha mashambulizi kwenye mfumo wa Simba ambao mara nyingi huwa ni baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji na viungo watatu wa ushambuliaji. 4-2-3-1, mfumo ambao hata kocha huyu Fadlu Rahman maarufu kama Fadlu Davids ni mzuri katika kucheza kwa mifumo hii. Hata pale inapotumia 4-3-3 baada ya golikipa, bado patahitaji wakati mwingine kwenye kuanzisha mashambulizi ubora katika kukaa na mali, kutengeneza vitriangle na kupasiana. Sasa ujio wa huyu Karaboue utaimarisha zaidi Simba eneo hili, kwa sababu kuna Che Malone Fondoh ambaye ni mzuri katika sifa nilizotoka kuzielezea, lakini anakuja huyu Karaboue ambaye ni mzuri katika kuhakikisha lango linakuwa salama. Ni dhahiri ujio wake, kama atatekeleza, kama atacheza kwa kiwango alichokionyesha katika msimu uliomalizika wa 2023-24 kule nchini Ivory Coast, ni dhahiri Simba wanaenda kuwa na ukuta imara sana, hususan kwa kujua kwamba huyu mwamba huyu ni mrefu zaidi, urefu sawa na golikipa wa Ayubu Lakred wa futi 6 na inchi 2, lakini pia huwa anatanguliza usalama kwanza na sio mambo mengine. Hana mambo mengi katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama. Lakini kila penye zuri changamoto hazikosekani. Changamoto mojawapo atakayokumbana nayo ni ukweli kwamba yeye Chamou Karaboue ametoka katika klabu ya Racing Abidjan iliyokabiliwa na tatizo la kukosa nafasi mojawapo kati ya mbili za kuwakilisha Ivory Coast katika ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, kwa sababu tu ya kuruhusu mabao mengi zaidi kulinganisha na Stade Abidjan. Ndio, Stade Abidjan walimaliza Stade Abidjan wakiwa wamefunga mabao 41, wameruhusu mabao 24. Kwa hiyo wao walimaliza nafasi ya pili. Kwa sababu gani? Racing Abidjan walimaliza wakiwa na mabao 41 pia, lakini wameruhusu mabao 27. Wote walimaliza na pointi 51. Kwa lugha nyingine, Racing Abidjan ya Chamou Karaboue ilizidiwa kwa sababu ya kuruhusu tu mabao mengi kulinganisha na Stade Abidjan. Tatizo hilo likaifanya imalize nafasi ya tatu na sio nafasi ya pili, ingawa pointi zake zililingana na timu iliyomaliza nafasi ya pili ya Stade Abidjan. Mabao aliyofunga yalilingana na timu ya nafasi ya pili ya Stade Abidjan, lakini mabao aliyoruhusu ndio tatizo, 24 wenzao wao 27. Sasa tatizo hilo ndio liloikuta Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Ligi Kuu Tanzania Bara nayo kuna mechi 30 sawa tu na Ivory Coast mechi 30 30. Simba imemaliza nafasi ya tatu kama Racing Abidjan anayotoka huyu mwamba huyu Karaboue. Kwa nini ilimaliza nafasi ya tatu Simba? Sote tunakumbuka vizuri. Bingwa ni Yanga, ya pili ni Azam. Azam imemaliza katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 69 sawa na Simba. Yes, Simba nayo pointi 69. Lakini kwenye mabao ya kufunga na kuruhusu ndipo Azam ikaizidi Simba, kwa sababu Azam imefunga mabao 63 ikaruhusu mabao 21. Simba imefunga mabao 59 ikaruhusu mabao 25. Matokeo yake ikaigharimu Simba, ikamaliza nafasi ya tatu, ikakosa nafasi ya kuwakilisha Ligi Kuu Tanzania Bara, kuwakilisha Tanzania katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu wa 2024-2025 kwa sababu tu ya kuruhusu mabao mengi zaidi na kufunga mabao machache. Sasa matokeo yake Simba kwa mara ya kwanza msimu wa 2023-2024 unakuwa ni wa kwanza tangu msimu wa 2015-16 ambao Simba mara ya mwisho ilimaliza nje ya nafasi mbili za juu katika msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwa sababu tu ya udhaifu ulioonyesha katika kuzuia kama timu na hususan eneo la mabeki wa kati ambalo sasa Simba wanakwenda kuliaddress, wanakwenda kulishughulikia kwa kumleta Chamou. Lakini Chamou Karaboue tumetoka kuona alikotoka nako tatizo lilikuwa kama la Simba. Sasa kisaikolojia hilo linaweza likawa changamoto kwake, na hivyo lazima awekwe sawa yeye mwenyewe na benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu, ili mwisho wa siku tatizo lile lililotokea msimu uliomalizika 23-24 kule kwao katika klabu ya Racing Abidjan na lililotokea Simba ambako ni timu yake mpya lisitokee tena ndani ya Simba kwa msimu 24-25, kwa maana kwamba waimarike zaidi katika kuzuia usalama kwanza, ili Simba iwe imara katika kuzuia kama ilivyotokea katika msimu kabla ya msimu huu uliomalizika, yani msimu wa 2023-24 ambapo Simba iliruhusu mabao 17 tu na kuwa ndio timu yenye ukuta imara zaidi kulinganisha na timu zote katika ligi kuu Tanzania bara. Changamoto nyingine ni ukweli kwamba anajiunga na Simba, timu kubwa zaidi yenye mahitaji makubwa zaidi na presha kubwa zaidi kutoka kwa mashabiki wake, kwa sababu Simba hivi sasa kwa mujibu wa CAF ndio timu nambari 6 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na Al Ahly ya Misri, Esperance de Tunis ya Tunisia, ikizidiwa na Wydad Casablanca ya kule Morocco, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Zamalek ya Misri. Simba ni ya 6. Hakuna timu nyingine inafikia kwa ubora Simba ukiondoa hizo tano nilizozitaja kwa mujibu wa taratibu za CAF. Lakini timu anayotoka ya Racing Abidjan haimo hata katika timu 25 bora barani Afrika. Sasa kutoka katika timu yenye uzito mdogo kwenye ranks za CAF anakuja katika timu ndani ya 10 bora barani Afrika, inaweza kuwa changamoto asipojiandaa vizuri. Lakini jambo lingine ni kwamba Simba ina mashabiki wenye presha kubwa kulinganisha na alikotoka huko Racing Abidjan. Kwa hiyo lazima ajipange kuonyesha kiwango bora kinachoendana, kinachosadifu na ubora wa klabu anayoichezea kuanzia 24-25 ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ana wajibu wa kuongeza ubora zaidi kwa sababu ushindani ndani ya Simba ni mkubwa kuliko Racing Abidjan alikotoka. Lakini pia ushindani katika ligi yenyewe, ligi kuu Tanzania bara anayokuja kujiunga kwa mujibu wa CAF pia ni ligi bora namba 6 barani Afrika, ilhali alikotoka Ivory Coast, ligi kuu ya Ivory Coast ni ligi bora namba 11 kwa ubora barani Afrika kwa viwango vya CAF kwa msimu tunaoingia 24-25. Kwa vyovyote vile, changamoto atakazokumbana nazo katika ligi kuu Tanzania bara kama mchezaji ni tofauti na Ivory Coast. Huku atakutana na timu imara zaidi Yanga, imara zaidi Azam, Namungo, Singida Black Stars, Coastal Union na nyinginezo katika ligi kuu Tanzania bara, tofauti na kule Ivory Coast. Akifanyia kazi hayo, ni dhahiri Simba watakuwa wamepata mtu wa maana sana. Ndio, yuko vizuri, urefu wa kutosha, anaijua kazi yake kuhakikisha lango linakuwa salama, halafu umri wake sasa unafanana na Che Malone Fondoh. Wote wamezaliwa mwaka 1999, tofauti tu ni miezi. Che Malone Fondoh anaonekana ni mkubwa zaidi yake kwa sababu tu ya miezi. Lakini ifikapo Novemba naye atatimiza miaka 25 kama Che Malone Fondoh, kwa sababu wote wamezaliwa mwaka 1999, tofauti ni miezi kama nilivyotoka kueleza. Hivyo wanafanana fanana kwenye umri, wajihi na rika. Kasoro tu urefu, yeye ni mrefu zaidi. Akiungana na Simba bila shaka watafanya mambo makubwa zaidi. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Lakini kabla ya kumalizia, nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na chuo cha ualimu cha UKA. Chenyewe kinatoa mafunzo ya ualimu kwa ngazi ya awali na shule ya msingi. Walimu bora wanapatikana hapo, wanazalishwa na tayari intake mpya usajili wake umeanza kwa ajili ya msimu mpya wa masomo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nao kupitia nambari za simu hizo unazoziona, lakini pia kupitia mitandao yao ya kijamii. Ni chuo bora, chuo ambacho kinazalisha walimu bora wanaojihakikishia nafasi za ajira kila zinapotokea, lakini pia kuwa na maarifa ya kuweza hata kuanzisha vituo vyao wenyewe. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.